Hujambo mtazamaji, karibu kwenye vidokezo vya Sema na Citizen, ikiwa ni siku ambayo shinikizo kuhusu kuwekwa kwa mikakati itakayowaruhusu watu kurejea katika biashara zao zinaendelea kutolewa. Idadi ya watu walioathirika na virusi vya corona nchini ikisalia 374. Hebu sasa tuangazie yanayoendelea humu nchini ambapo wafanyabiashara wa sekta ya uchukuzi katika kaunti ya Nakuru sasa wanaitaka kaunti hiyo kubadili msimamo wa kuwaondoa katikati mwa mji wa Nakuru. Wachukuzi hao wanasema kuwa watahiari kuwekewa masharti ya kuzingatia usalama wa abiria na wao wenyewe ili biashara zao zifufuke. Evans Asiba anazungumza na wafanyabiashara hao. Asiba, hujambo? Je, wanataka mpangilio wa aina gani?
Sijambo Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba wafanyabiashara hapa mjini Nakuru wanazidi tu kuiomba serikali ya hii ya Nakuru kuweza tu pengine kuwafikiria na kuwarudisha katika katikati mwa mji wa Nakuru na kupewa matakwa yale atakao masharti tu ile itakaowasaidia katika biashara zao kama njia moja ya kufua uchumi wa kaunti hii. Kumbuke kwamba waliweza kuondolewa katikati mwa mji kama njia moja ya kupunguza mkusanyiko wa watu katikati mwa mji ili kuwapunguza tu wale biashara wale wanaopatikana katikati mwa mji huo. Na moja kwa moja nitakuwa tu nikizungumza na yule mwenyekiti wa shirika hili la wafanyabiashara wa sekta hii ya matatu aweze tu kutuambia pengine hali vipi na matakwa yepi ikawa wangetaka wapewe ili kuwazingatia katika biashara zao wanaporudi katikati mwa mji. Ukianza
Francis Njoroge Njogu na mimi ni chairman wa Nakuru Town Matatu Town Service. Na sisi kwanza tunaanza na kushukuru kwanza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kufungua hoteli, ingawapo aliwaambia bado wa maintain social distance na kufuata pia maagizo ya health. So sisi kama watu wa matatu tumeumia sana kwa hiyo wiki mbili na mwezi mmoja imeisha, na mahali imefika sasa, imefika ni biashara yetu sasa inaendelea kukufa polepole kwa sababu ya ile relocation ilifanyika hapa Nakuru, na kuanzia siku hiyo tumeshindwa hata kufanya mambo mengi. Tumeshindwa ku maintain gari, tumeshindwa ku maintain wafanyikazi, tumeshindwa pia ku maintain wale wafanyikazi ambao tuko nao kwa stage, na hiyo inakuwa jambo la ambalo linatuumiza sana. Nikisema tu hapa mahali ambapo tulikuja stage si mzuri kwa sababu ina matope, na pale mahali penye tulikuwa stage ilikuwa mzuri, na pia pale tulikuwa tunaweza ku maintain social distance, na pia maji tulikuwa naye kwa sababu tulikuwa na ofisi na mambo mengine mengi. So tungeomba tu county government ituonee huruma na iturudisha mahali tulikuwa, na tutaweza kuweka zile regulation ambazo zinahitajika. Tutarudisha gari mbili mbili kwa kila sako, na sisi wenyewe tuta enforce hiyo.
Haya basi, kwa sababu ya muda, pengine Mashirima, ulivyosikia, huyo ni mwenyekiti wa shirika hili ya sekta hii ya matatu katikati mwa mji wa Nakuru akiweza kuiomba serikali ya gavana Lee Kinyanjui kuwaruhusu kurudi katikati mwa mji wa Nakuru ili kuweza tu kuendeleza biashara zao, wakiomba kuwa matakwa yale yote atakaopewa wataweza kuyazingatia, hasa wakisema kuwa wako tayari kupeleka magari mawili kwa kila stendi kwa njia moja kuweza tu kudhibiti idadi ya watu katika maeneo hayo ya biashara, kwa njia moja ya kudhibiti maenezi zaidi ya corona. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, langu jina Evans Asiba.